Dhaifu yani, la ya'lam, la yarif, la yara, la yasma, hakuna mtu yani dhaifu, kila kitu kufikiriwa na waliompokea, na kilio chake kimoja tu, ng'aa. Na Mungu fundi bwana, hata ukimwona mtu anaongea Kiingereza sasa hivi tulishirikiana naye katika kilio hichi. Mzungu kalia ng'aa, Mchina kalia ng'aa, Mdengereko kalia, mimi nimelia ng'aa. Mungu bonge la Mungu yani. Ng'aa, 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 ng'aa. Huko mbele ndio tutakuja kuachana, kila mmoja anajidai, oh coming, I know, yeah, just don't worry, I'm here just waiting for you. Lakini muongo ulilia ng'aa, ng'aa. Wewe zamani. Si umenielewa vizuri eh? Mungu bwana. Afala yaqiluna. Subhana. Na ng'aa hii hakuna anaiweza kuitranslate na kuitofautisha ile ng'aa moja ila mama peke yake. Hata wewe baba profesa huwezi kujua tofauti ya ng'aa nyingi za mtoto wako. Uongo kweli? Tena wakati mwingine umebahatisha, umemshika mama yake kaenda kuoga, nishikie kidogo, umemshika, unadai unaimba imba nyimbo zako. Saa nyingine unaimba nyimbo za Bongo Flava, wanaojua Qurani wanaimba Qurani kidogo, Allahu anabembeleza. Muongo hajachagizwa. Kikianza kile kilio ng'aa ng'aa ng'aa, nyimbo zinafanya zinakatika, unahamanika. Eh bwana, umalizi kuoga mtoto wako huyu ng'aa yule tena tena, akiona wewe uelewi ndio anapiga kelele kweli kweli. Mkubwa mzima hujui mimi nasema nini. Unamkabidhi mwenyewe yeye. Ya subhanallah, mama hata haja kwenda shule, lakini anajua kutofautisha baina ya ng'aa nyingi za mtoto wake. Anajua ng'aa hii tumbo hili, ng'aa hii usingizi, ng'aa hii njaa, ng'aa hii baridi, ng'aa hii joto, ng'aa hii kaumwa na mdudu, ili mradi ajabu kabisa. Unatakiwa uwe na akili, tadabbar. Unaweza kuisoma hii aya Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin, ukapita tu, kuna hayo.